Wakenya wametoa hisia mseto baada ya mahakama ya juu kuidhinisha ushindi wa William Ruto.
Katika hii kikao tumechanganyika hapa, tuko na Wajaluo, tuko na Waluhya na tumeshikilia kuwa na amani katika hii kikao, na tuliamua chochote itaamuliwa na koti, tutatulia sisi hapa na tutafanya kazi pamoja.
Naomba Wakenya wote tuwe na amani na tuweke amani kila mtu na tukubali venye iko.
Meaning ya kuenda katika election ilikuwa tuwe na mshindi na mshindwa. Kwa hivyo nashukuru kwa ajili ya huyu CJ wetu ambaye ni Koome, ambaye ametoa the proper verdict ambayo tumekubaliana, tumeembrace, sababu Kenya ilikuwa inaelekea katika sehemu mbaya.
Koti imeamua, itabidi tumetii juu kura tulipiga na koti imeamua, na hivyo ndio tutaendelea nayo, na itabidi tuzoee sauti ya hiyo.
Katika kaunti ya Mombasa, hisia ni mseto miongoni mwa wakazi, baadhi yao wakikubali uamuzi wa mahakama ya juu.
Nasema lisilo budi linabidi. Tumekubali, tumefurahi. Wacha tumpe nafasi pia tuone atafanya nini.
Tulikuwa na wasiwasi kuhusu hali ya maisha ingekuwa vipi labda kama wangetupilia mbali ushindi wa Rais mteule William Samoei Ruto. Lakini sasa tuko na furaha maana tutaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Biashara ilikuwa imesimama tukingojea hiyo mambo ya kesi ishe, na sasa vile kesi imeisha, ninaamini ya kwamba sasa biashara inaenda kurudi sawasawa na maisha tunaendelea kwenda nao vizuri kama kawaida.
Hali ni sawia katika kaunti jirani ya Kilifi, baadhi ya wakazi wameshabikia uamuzi wa mahakama, wakati huo wakimtaka Rais mteule William Ruto kuwajibikia maswala aliyowaahidi.
Nataka kusema kwake ni kuwa sisi asitusahau zile ahadi ambazo alitupea wakati wa kampeni, bado tunazikumbuka na tunamwangalia sana kwa hiyo njia.
Ni katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo sherehe na nderemo zilikuwa ni za aina yake.
Shukuru Mungu kwa matokeo ya siku ya leo, kwa uamuzi ya siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kumpatia Martha Koome hekima na maarifa.
Tunafurahia kwa rais ya tano wa Jamhuri ya Kenya, mahakama kutupa mtu ambao ni asala asala.
Ni maoni ya Wakenya kuhusu uamuzi wa muktasari uliotolewa na Jaji Mkuu Martha Koome, huku Wakenya wakisubiri uamuzi kamili baada ya siku 21. Uamuzi ambao umeweza kuafiki ushindi wa William Ruto, na ikisubiriwa kwa sasa ni shughuli nzima ya kuapishwa kwake kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na pia vile vile kuona iwapo ataweza kuwasilisha majibu ya masuala ambayo yamekuwa yakiwakumba Wakenya. Majibu Kitao, runinga ya K24, Nairobi.